Habari watoto, leo tuna somo maalumu. Tutajifunza jinsi ya kuunda maneno mepesi kwa kutumia herufi.
Yeah!
Hii itakuwa rahisi na ya kufurahisha. Kabla hatujaanza kuunda maneno, hebu tuangalie herufi ambazo hutusaidia kuunda maneno. Herufi hizi zinaitwa irabu. Nazo ni A, E, I, O na U. Hebu semeni pamoja nami. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Vizuri sana marafiki zangu wadogo. Sasa hebu tuanze kuunda maneno. Tuchukue herufi M na tuchanganye na irabu A. Hebu tuone tunapata neno gani? M, A. Herufi M na irabu A inajiunga kuunda neno ma. M, A. Ma. Tunapata neno ma. Hebu rudia. Ma. Ma. Vizuri sana. Sasa hebu tuongeze herufi ya mwisho. Herufi ya M pamoja na irabu A. Tunapata nini? Ma. Tukichanganya ma ya mwanzo na ma ya pili tunapata neno mama. Hebu semeni pamoja nami. Mama. Mama. Sasa tujaribu neno jingine. Tuchukue herufi B na tuunganishe na irabu A. Tunapata neno gani? B, A. Ba. Hebu sema pamoja nami. Ba. Ba. Vizuri sana. Sasa tuunde ba nyingine. Je, tutapata neno gani? Baba. Hongereni sana marafiki zangu wadogo. Tumepata neno gani? Baba. Baba. Hongereni sana watoto. Sasa tumejifunza jinsi ya kuunda maneno mepesi kama mama na baba. Hebu turudie tena. Ni neno gani la kwanza? Mama. Na ni neno gani la pili? Baba. Vizuri sana marafiki zangu wadogo. Sasa tuendelee na neno la tatu ambalo ni dada. Herufi D na irabu A. Tunapata neno gani? D, A. Da. Tuongeze na da nyingine. Je, tutapata neno gani? Dada. Hebu semeni tena pamoja nami. Dada. Hongereni sana marafiki zangu wadogo. Mmefanya kazi nzuri sana leo. Mmejifunza kuunda maneno kwa kuchanganya herufi. Jifunze zaidi na uunde maneno mengine mazuri kama haya. Tukutane tena kwenye somo lijalo. Sasa ni muda wangu wa mimi kukuageni. Kwaherini.